Katika maisha ya kawaida, mara nyingi madirisha mengi huwa ni ya pembe nne, na katika vyombo mbalimbali vya moto madirisha huwa ya pembe nne isipokuwa ndege. Na wengi wetu tunafahamu madirisha ya ndege jinsi ambavyo yanaonekana mithili ya duara. Ni kwa nini madirisha ya ndege yanaonekana katika muktadha huo ama katika maumbile hayo? Ni kutoe wasi ya kuwa hapo awali madirisha ya ndege yalikuwa ni ya pembe nne kama madirisha ya kawaida. Je, nini ambacho kiliweza kusababisha madirisha ya ndege kutoka katika pembe nne mpaka kuwa mithili ya duara? Twende sote. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Hapo awali katika miaka ya 1950 ndege nyingi zilikuwa zikitengenezwa kwa madirisha ya pembe nne, na ndege hizo wakati zikiruka angani mara kadhaa huwa zilikuwa zikipata ajali, kwa maana kwamba zilikuwa zikifika angani basi huweza kulipuka. Baada ya mfululizo wa ndege nyingi kuweza kulipuka, basi watafiti walikaa chini na kuweza kuchunguza nini hasa ama nini sababu ambayo inapelekea ndege nyingi kuweza kulipuka. Bas, baada ya watafiti kuweza kukaa chini na kufanya uchunguzi wa kina, walibaini ya kwamba madirisha ya pembe nne ndio sababu ya ndege kuweza kulipuka angani. Kwa hivyo waliweza kuthibitisha ushahidi ambao ulisadikika ni kweli kabisa ni sababu ya ndege kuweza kulipuka angani. Ushahidi ulisema kwamba madirisha ya ndege yale ya pembe nne katika zile pembe mwishoni kabisa kwenye chongo husababisha mpasuko pindi ambapo inafika ndege angani, kwa sababu upepo huelekea katika madirisha ya ndege na ukishapiga katika madirisha hayo kule kwenye chongo ama kule kwenye pembe hupasuka na kusababisha mlipuko. Hiyo ndiyo sababu ambayo ilisababisha ndege nyingi ziweze kupasuka. Ndiyo maana wakaamua kuboresha kutoa katika madirisha ya pembe nne na wakaamua kuweza kutengeneza ndege zenye madirisha mithili ya duara. Ndiyo maana mpaka hii leo kila ndege ambayo unaifahamu ina dirisha mithili ya duara, kwa sababu duara ni ngumu kuweza kupasuliwa na upepo kwa sababu haina chongo. Hiyo ndiyo sababu ambayo ilisababisha ndege iwe ina madirisha duara kutoka katika madirisha ya pembe nne. Hii ni Best TV. Mimi ambaye nakusimulia ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.